Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiwa kwenye kikao chetu cha 12 kwenye majibu ya maswali yaliyoulizwa kwenye mfululizo ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenye kuuliza auliza, je, ni sharia itikafu, ni sharia mtu kufanya itikafu kwa mwezi mwingine yoyote usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Jibu: al-i'tikafu mashru'un fi Ramadhana wa ghairi Ramadhana. Itikafu ni sharia, imewekwa sheria katika mwezi wa Ramadhani na mwezi mwingine usiokuwa Ramadhani. Wa ma'a siyami afdalu, ulama wasema itikafu pamoja na ibada hii ya kuwa mtu amefunga ni bora zaidi. Almashruu an yakuna fi Ramadhan faqat, lililo la sharia ni itikafu kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani faqat. Lakin law i'takafa al-insan, lakini law atafanya itikafu mwanadamu au mtu fi ghairi Ramadhana, kwa usiokuwa mwezi wa Ramadhani, lakana hadha jaizan, pia hilo huwa ni lenye kujuzu. Kwa hivyo yafaa kufanya itikafu katika Ramadhani na miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Suala nyingine yaulizwa, je, ni sharti kufunga ili iswihi itikafu? Na nafikiri imeguswa kwenye hii suala tuliyojibu, lakini pia la yushtaratu an yakuna ma'ahu siyam, haikusharutishwa iwe pamoja na yeye ipatikane saumu, kwamba kwa mtu amefunga, ala sahih min aqwali ahli alilm, kwa kauli iliyo sahihi ya wenye elimu. Naam, wallahu alam. Je, yajuzu kufanya itikafu katika wakati wowote katika wakati mwingine wowote usiokuwa wa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni kweli, kwa sababu hata ilivyozoeleka na wengi huona kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mambo huchacha zaidi. Lakini yajuzu al-i'tikaf, yafaa kufanya itikafu fi ayi waqtin duna al-ashr al-akhir min Ramadhan, kwenye wakati mwingine yoyote usiokuwa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani itikafu ni ibada ya mtu kujikurubisha kwa Mola wake mlezi, na wakati wowote kwenye mwezi wowote wafaa kujikurubisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na mtu kuwa amefunga, tumwambia ni bora zaidi. Wallahu aalam. Je, mwanamke ni kama mwanamume katika suala ya ibada ya itikafu? Tayib, almar'atu yushra'u laha al-i'tikafu, mwanamke amewekewa sharia ya kufanya itikafu kama yushra'u lirrajuli, kama alivyowekewa sharia mwanamume, lakini tu bisharti alla yutarattaba ala dhalika mafsadatun au fitnatun, kwa sharti isipangike kwenye la mwanamke kwenda kufanya itikafu kupatikana mafsada, ufisadi na kupatikana fitna. Fa in kana yatarattabu ala dhalika mafsadatun au fitna, ikiwa kutapangika la kupatikana ufisadi na fitna kwenye mwanamke kutoka kwenda kwenye itikafu, fa innaha la ta'takif, basi hakuruhusiwa kufanya itikafu. Walau kanat almar'atu yatarattabu ala i'tikafiha, ikiwa mwanamke hupangika katika kule kufanya kwake itikafu, an yadhi'a auladuha fi baitiha, watoto wapotee ovyo ovyo kwenye nyumba yake kwa kuwa yeye yuko kwenye itikafu, au antahdara haqqu zawjiha, au antahdara haqqa zawjiha, ama haki za mumewe zipotee sasa kwa kuwa mwanamke uko kwenye itikafu, falaisa laha an ta'takif, Basi hapa itakuwa haruhusiki mwanamke kufanya itikafu. Wallahu alam. Suala lingine muulizaji auliza, je, yafaa kufungua mtu kwa amefunga? Yafaa kufungua mtu akiweko airport? Ni msafiri yeye, sasa amefika airport pale, basi afaa kula kwa kuwa ni msafiri? Ulama wetu, na hapa shati tuwe makini sana, asema in kana almataru dakhila albalad, airport ikiwa iko ndani ya mji, au fi hududiha, ama iko kwenye, ameingia airport tayari uko kwenye ndege na iko kwenye hududi yake, mipaka yake ile ndege, katika istidadi ya kuuka, fa innahu yantadhir, yeye atangojea hatta taqla'a at-ta'ira, mpaka ile ndege i take off, yani iruke, watabtaida, na ijiepushe na ile airport, isha chukua ramani ya safari. Thumma yuftir, hapo sasa msafiri atakula. Wa in kana almataru kharij albalad, lakini ikiwa ndege tayari, ikiwa uwanja wa ndege airport ni nje ya mji, jaza lahu alfitru fi almatar, basi itafaa kwake kula katika airport. Tayari shatoka ndege iko nje ya mji mwingine kabisa. Wallahu alam. Mwingine auliza, je, yafaa kwa mwanamke kutumia tembe za kuzuia ada katika mwezi wa Ramadhani ili asipate ada, afunge mtiririko mmoja bila ya udhia, amalize saumu? Ulama wetu wajibu suala hili kwa kusema yajuzu an tastamila almar'atu adwiyatan, yafaa mwanamke atumie madawa tembe, sikiliza vizuri, liman'i lhaidhi, katika kuzuia ile ada, fi Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kufaa kwenyewe ulama wasema idha qarrara ahlul khibrati lumana, watakapolikubali hilo na kulikariri venye khibra na ujuzi, madaktari ambao ni waaminifu, minal atibba, katika madaktari, waman fi hukmihim anna dhalika la yadhuruha, na wenye kuingia katika hukumu yao madaktari kwamba mwanamke katika kutumia tembe kuzuia ada endelee na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hatadhurika, hatapata dhara. Umeona hapo sharti. Lakini sikiliza, fatwa inaendelea kwa ulama wetu kusema wa khairul laha an takuffa an dhalika, na ni bora kwake mwanamke kuacha hilo, kujizuia na hilo, asile tembe kuzuia ada ili apate kuendelea na saumu. Kwa nini? Ulama wasema waqad ja'ala Allahu laha rukhsatan fil fitri, Mungu kampa ruhusa ya kula idha jaaha alhaidhu fi Ramadhan, anapojiliwa na ada yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha washuria laha, na amewekewa sharia qadau layami allati aftaratha, kulipa yale masiku ambayo amefungua amekula. Warudhiya laha lidhalika dina, na akaridhiwa kwa mwanamke hilo kuwa amefanya la dini. Kwa hivyo ikija ni ada na desturi na mpango aliopanga Mungu kwake huyu mwanamke, basi ridhika ije na umeruhusiwa kula, na hatimaye kisha utalipa zile siku ambazo ulikuwa katika ada, kuliko kula tembe hatimaye kukuletea madhara. Wallahu alam. Suala lingine la mwenye kuuliza asema, ni nini hukumu ya drops zile zinazotiwa kwenye macho na kwenye masikio, zile dawa ambazo ni vitone drops zile hutiwa kwenye mashikio, hutiwa kwenye mato, kama nkutiwa kwenye pua, hufunguza hizi. Mtu akitiwa dawa hiyo, basi saumu yake huharibika.
Ulama watuambia la tuftiru kama dhakara ahlul ilm, haifunguzi. Drops hizi haziharibu saumu kama jinsi walivyotaja wenye elimu, si drops tu. Wakadhalika tibu walkahlu, hata manukato perfume, hata wanja hizi haziharibu saumu. Wa akhdhu dami litahlili, kutoa damu kwa ajili ya uchunguzi haiharibu saumu. Walibru ghairu lmughdhiya, sindano ile ambayo si ya chakula. Pana sindano akidungwa mgonjwa yasaidia nkula kabisa, hiyo ndio inayoharibu saumu. Lakini sindano ni ya malaria, ni ya mafua, sindano adi hizi za mtu ugonjwa alionao wa kuhitajika sindano, hizi haziharibu saumu. Walghubaru, hata vumbi, pengine ukapita pahala vumbi, basi ukachashaka sina cha saumu mimi kwa vumbi, unao saumu. Wadhauqu tabakhi litaami, hata mpishi kuonja chakula, duna dukhulihi ila jawfihi, kisiingie kwenye tumbo lake, hakiharibu saumu. Waman tawadhaa fadakhala almau raghman anhu ila jawfi, mwenye kutawadha basi maji yakaingia ndani, lakini si kwa kukusudia tu, basi akampita. Wakadhalika siwaku fahuwa jaizun, hata kupiga mswaki kwa juzu, fi jamii ajzai nahar, kwenye sehemu zote za mtana. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kutakabaliwa saumu zao. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.